Pause. Ndugu waandishi wa habari, ndugu viongozi wa Baraza la Wanawake Chadema, habarini za asubuhi. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo mmealikwa, Baraza la Wanawake wa Chadema walipata taarifa ambazo zimekuwa katika mitandao na katika vyombo vya habari kuhusiana na tuhuma za aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Pauline Gekul ambaye ni mbunge wa Babati mjini. Hivyo basi leo baraza hili kupitia uongozi wa baraza mkoa wa Dar es Salaam, na leo hapa maoni hayo yatawasilishwa na mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Ilala Mheshimiwa Joyce Mwambapa. Kwa hiyo kwa nafasi hii naomba nimkaribishe, na baada ya hapo kama kutakuwa na maswali tutayakaribisha. Mheshimiwa Joyce, karibu.
Asante. Tamko la BAWACHA kuhusu tuhuma zinazomkabili Mheshimiwa Pauline Gekul, mbunge wa Babati mjini. Ndugu waandishi wa habari, tuko mbele yenu kwa ajenda moja kubwa iliyowashtua wengi kwa ajili ya tuhuma za ukatili wa kijinsia unaosemekana kufanywa na Pauline Gekul aliyekuwa naibu waziri wa sheria na katiba na mbunge wa Babati mjini. Kwanza ieleweke kuwa tarehe 25 Novemba mpaka tarehe 10 Disemba ni siku ya maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia duniani. Sisi BAWACHA tunalaani sana vitendo hivi kwa kuwa Gekul ni mama mwenye watoto na aliyepewa dhamana ya kusimamia sheria nchini. Kitendo cha Gekul kutuhumiwa tu kwa kitendo hicho ni aibu sana kwake, si tu bali kwa wanawake wote wapenda haki wa utawala na sheria, na kimsingi hastahili kuitwa kiongozi. Kwa kuwa ni mama, hakustahili kabisa kushiriki kitendo hicho, na kama alitaarifiwa kuhusu kufanyiwa ushirikina, alipasa kuripoti mamlaka husika na si yeye kusimamia ukatili huo kama klipu inavyoonyesha. Kama klipu inavyoonyesha kijana huyo akihojiwa na Mheshimiwa Gekul. Hivyo kitendo hicho hakiendani na umama wake. Mama anapaswa kulinda watoto wote. Kama naibu waziri wa Katiba na Sheria, tunaamini anajua utaratibu wa kushughulikia makosa na tuhuma. Vile vile angekuwa wa kwanza kupinga ukatili wa aina yoyote ile na si kuwa sehemu ya ukatili huo. BAWACHA imesikitishwa sana na tuhuma hizi kwa kuwa hili ni baraza la wanawake ambalo lengo lake ni kutetea wanawake na watoto, kupinga aina zote za ukatili. Hivyo tuhuma hizi zimetugusa sana sisi kama wazazi wanawake tuliopitia uchungu wa kuzaa. Tunategemea mamlaka ya utenguzi kwa kutengua mara moja uteuzi wa Gekul ili haki iweze kutendeka, na tunaomba mamlaka hiyo isiishie hapo bali iendelee kuchunguza tuhuma nyingine nyingi za ukatili wa kijinsia unaofanywa na viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali. Pia tunatoa wito kwa Watanzania wote kutoa taarifa ya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia. Hili ni jukumu letu sote kushiriki kwenye mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Hivyo ni rai yetu kuwa kila mmoja wetu awe na wajibu wa kulinda watoto wetu wa jinsi zote ili kuepusha matendo ya ukatili na udhalilishwaji wa kijinsia. Mwisho, tunaitaka serikali kupitia vyombo vyake vya dola kusimamia jambo hili bila upendeleo na kwa uwazi, huku tukiomba ulinzi kwa vijana hao ili ushahidi usipotee. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chadema. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Imewasilishwa na Joyce Mwabamba, mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Ilala.
Na ndio sababu hamjauliza maswali kama ambavyo wengine walinifuata hapa kuniambia. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana, tukiamini kwamba taarifa hii Itakuwa kwenye magazeti na najua ninaona social media online. Kwa hiyo niwashukuruni sana. Karibuni.